Ya jana tulikuwa tunaangazia damu ya Yesu Kristo ambayo ilimwagika au ilitoka kutoka katika miguu wakati anapigiliwa ile misumari miguuni, iko damu ambayo ilikuwa inamwagika. Jina la Bwana libarikiwe. Tukasema kazi ya ile damu ilikuwa ni kukomboa miguu yetu, na tukasema miguu inasimama kwa niaba ya umiliki, hatua, mwelekeo. Tukiwa tunazungumzia mwelekeo, kinachoweza kutuonyesha huyu mtu anaelekea wapi, tutaona hatua zake kule ambako anazipiga kuzielekea. Tutasema anaelekea kushoto, kulia, mbele, nyuma, tukiangalia hatua zake kutoka kwenye miguu. Jana tukajifunza tukasema adui akitaka kuyakamata maisha ya mtu anakamata miguu. Nikasema miguu limefanyika kuwa lango kubwa la shetani kuwatesa watu. Kuna mtu anaumwa tumbo, lakini chanzo cha maumivu ya tumbo lake ni miguu. Kuna mtu anasumbuliwa na kichwa, lakini chanzo cha maumivu ya kichwa ni miguu. Kwa tukasema katika maeneo mengi uchumi na shughuli kadha wa kadha zimeathiriwa pale ambapo watu walifanikiwa kuokota au kukamata miguu ya watu. Kwa tukasema miguu ni lango, miguu ni mahali ambapo adui anaweza akapitia kwenda kuyatesa maisha ya mtu. Kwa tukasema Yesu Kristo akachagua kulipa gharama ya damu kutoka kwenye miguu yake ili atupatie nafasi ya kutawala kila mahali ambapo tutakanyaga. Lakini pia damu ikawa inatoka ili tupate kuelekea sehemu sahihi, mwelekeo wetu uwe sehemu sahihi, twende kule ambako Mungu anataka twende na tusiende kule ambako Mungu hataki twende. Kwa hiyo tulikuwa tunajifunza hapo siku ya jana. Siku ya leo tutakuwa tunaangazia damu ambayo ilitoka sehemu tofauti katika mwili wa Yesu, kiacha miguu, kiacha kichwa, kiacha mikono, kwa sababu kuna siku nitakuwa ninasema damu iliyotoka katika mikono ya Yesu. Tunataka kuangazia damu iliyokuwa inatoka wakati Yesu anachapwa, wakati wanamchapa na mijeredi, wakawa wanatoa nyama. Wakati wanatoa nyama, ile damu iliyokuwa inamwagika ndio ambayo tunataka kuiangazia. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama mmoja yuko huko nyuma anaweza akashika maiki anisaidie kusoma Kitabu cha Isaya sura 53 kuanzia mstari wa kwanza, tuanzie hapo.
Amen. Neno la Mungu linasema,
Amen.
ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta?
Ndio.
Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani?
Ndio.
Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alizalauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alizarauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna vile ambavyo tunaweza kuanza kuiangazia damu ya Yesu Kristo ambayo ilikuwa inatoka sehemu tofauti tofauti katika mwili wake. Wakati Pilato ametoa amri yake ya kwamba Yesu Kristo